Ripoti moja kwa moja kutoka eneo ambayo itafanyika maadhimisho ya miaka 30 ya elimu jumuishi. Najua ulisubiri sana hii. Hapa ni shule maalum ya sekondari Patandi, ndiko ambako yatafanyika maadhimisho haya ya miaka 30. Viwanja hivi vitatumika kwa siku ya kesho na tutapata maonyesho kadhaa kwa wadau mbalimbali wa elimu. Wadau pia wa elimu maalum na jumuishi watakuwa hapa kesho wakionyesha pia baadhi ya vitu ambavyo wamevifanya. Kikubwa zaidi nataka nikukaribishe kwenye maadhimisho siku ya kesho, lakini kabla ya kesho nikupe tu vitu kuelekea kwenye maadhimisho haya. Kama unatizama vizuri, soma pale pameandikwa kwenye banda la kwanza. Hiyo ndio kauli mbiu yetu kwamba elimu jumuishi inayozingatia maadili, ujuzi, ubunifu na teknolojia kuleta usawa na maendeleo kwa wote. Hiyo ndio kauli mbiu ambayo tunatembea nayo kwenye maadhimisho ya miaka 30 ya elimu jumuishi. Hii itakwenda mpaka siku ya tarehe 20 ndipo ambapo tutatamatisha maadhimisho haya. Karibu sana na tupite kwenye baadhi ya mabanda, tutizame kile ambacho wametuandalia wale ambao wamekuja kuchukua baadhi ya mabanda kutoka hapa Patandi. Karibu.
Naitwa Kushoka Evarist Lumwecha. Ninatokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye Center for Disability Services CDS. Kama taasisi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inatuongezea kujua uhitaji halisi au mahitaji halisi ya Watanzania, wanahitaji tufanye nini sisi kama chuo kikuu, kwa sababu tumekuwa kwenye jambo hili au kwenye kazi hii kwa muda mrefu, tuna uzoefu wa kutosha na tuna interact na watu wengi tofauti tofauti, lakini tunapokuja huku kwenye maadhimisho haya tunajua hitaji halisi la watu walioko chini huku, kwa sababu sisi tuko huko juu, maana yake huku chini wakati mwingine tunaweza kama tunajisahau hivi. Sasa tunapokuja chini huku tunakutana na wadau wetu ambao huenda kwa namna moja ama nyingine wana watoto wao wanaweza wakajoin chuo kikuu baadaye. Sasa kupitia platform hii inatuongezea namna gani sisi tuweze kujiandaa kupokea wanafunzi wengi zaidi.
Ninaitwa Shabani Ali, ni mkufunzi chuo cha ualimu Patandi. Katika banda letu tutakuwa tunaonyesha namna ambavyo watu wenye mahitaji maalum na hususan upimaji wa masikio, macho na hata watoto wale wenye ulemavu wa akili tutakuwa tunawabainisha kwa namna moja na nyingine.
Mimi naitwa Dada Rosemary Mwenda, natokea shirika la Haki Elimu, niko pale kwenye ofisi ya idara ya utawala. Sisi katika banda letu kuanzia siku yote ya maonyesho kuanzia kesho tumewaandalia mambo mazuri sana. Tumekuja na vitabu vya aina mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha jamii. Tumekuja na vitabu ambavyo vinahusu na mambo ya elimu ya watoto ambao kwenye masuala ya ukatili, lakini pia kwenye elimu jumuishi, na tumekuja na vitabu ambavyo tumefanya tafiti mbalimbali katika shirika letu ambavyo ni vitabu vinatumika sana katika kuelimisha jamii na pia katika kupata taarifa mbalimbali katika kuelimisha sekta yetu ya elimu nchini.
Hayo ni baadhi tu kutoka kwenye baadhi ya mabanda ambayo tumeyapitia siku ya leo kuelekea kesho kwenye maadhimisho ya miaka 30 ya elimu jumuishi, na umeahidi kuonyesha mambo mengi sana kwenye mabanda yao. Haitoshi na kukaribisha ambao uko karibu na hapa Patandi, Arusha, Meru, usogee siku ya kesho kuweza kutizama kila ambacho wamekuandalia kwenye mabanda. Utapata nafasi ya kupitia mabanda ya wadau mbalimbali wa elimu kama ulivyotizama, lakini pia utapata nafasi ya kuweza kujionea vipaji vya watoto ambao wanasoma elimu jumuishi na elimu maalum. Mgeni rasmi kesho atakuwa ni Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ambaye ni waziri wa nchi, ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Atakuwa hapa na ataweza kuzungumza na wananchi moja kwa moja kupitia vyombo vya habari, lakini wewe ambao utakuwa umepata nafasi ya kuja kushuhudia historia hii ya maadhimisho ya miaka 30 ya elimu jumuishi. Kesho ni ufunguzi, kilele itakuwa ni siku ya tarehe 20 mwezi huu wa 9. Endelea pia kufuatilia mitandao ya kijamii ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tunapatikana Facebook, Instagram na Twitter. Unaweza ukatafuta akaunti hizo na kuweza kujua updates zote za kila ambacho kitaendelea, kinaendelea pia utakipata kupitia mitandao ya kijamii ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kutoka hapa shule maalum ya Patandi Sekondari, mimi naitwa Fradias Mugoa, mwenzangu nyuma ya kamera ni Nazareth Makabuta. Karibu na endelea kuwa nasi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.